Leo April 19 ni siku fulani hivi ya kihistoria kwenye entertainment industry kipande hiki cha plus 255 Bongo Tanzania, kwa sababu mkali wa muziki nchini The King himself Alikiba ameandika historia katika maisha yake kwa kuamua kufunga ndoa na bibie Amina kutoka Mombasa nchini Kenya, au vipi eh? So stories zimekuwa kubwa kinoma sana siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii all over ni kuhusu King Kiba tu. Harusi ya King Kiba imekichafua kinoma noma siku ya leo, au vipi eh? This time nimekuletea baadhi ya mambo ambayo ni miongoni mwa mambo makubwa kinoma ambayo yamehappen siku ya leo, au vipi eh? Ikiwa moja na kubwa kabisa kati ya hayo ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ambaye ni hasimu mkubwa sana wa msanii Alikiba ambaye amefunga ndoa siku ya leo, kuamua kumtakia heri hasimu wake huyo katika maisha yake ya ndoa, au vipi eh? Ikiwa ni kupitia ukurasa wake wa Instagram leo, Diamond Platnumz Simba, ikiwa ni baada ya kutoka kwenye kikao na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, Diamond Platnumz amepost picha inayomuonyesha akiwa amekula suti akiwa na kijana wake Harmonize, na kwenye picha hiyo ameambatanisha na caption inayosomeka kwamba ni mwendo wa picha za suti tu sasa hivi, maana nisije nikafungua hata kishati nikajikuta Central. Pole yenu wazee wa gym kama mascot round hii. Wadau, nimeambiwa King Kiba kaoa leo, mfikishieni salamu zangu za ndoa njema na maisha yenye furaha, amani na baraka tele, au vipi? Then akaweka vimoji vya fire, akamaliza kwa kuweka hashtag sanaa imezaliwa upya, hashtag kwangwaru. Posti hiyo ya Diamond Platnumz imezua gumzo kinoma. Ukiangalia ushindani wa wawili hao kwenye game ya music nchini, uadui ambao wamekuwa wakitajwa kuwa nao and stuff like that. So mambo hayo yamefanya posti hiyo ya Diamond Platnumz kuwa moja kati ya posti kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo. Screenshot zimesambaa kinoma, kila mtu kuzungumza kwa engo yake ambayo ameiona yeye, au vipi eh? Haikuishia hapo, dada wa Diamond Platnumz pia alishindwa kuficha hisia zake na kuamua kudondosha kama kipofu fulani hivi kwa kaka yake huyo ambaye aliamua kudondosha picha hiyo hiyo ambayo Diamond Platnumz ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na caption iliyosomeka kwamba sio misuti tu, mfanye na nyie muoe, sio mnatufanya tunatukanwa tu kila siku, tuheme na kinasie, miwani tu kaa kobe. Then akaendelea kwa kuandika kwamba heri ya ndoa, Mungu akawatie nguvu, furaha yenu idumu na imani, na sisi ipo siku tutafurahi kama zabibu leo. Kama nakuona ulivyo na furaha, da, naona donge, amini, au vipi? So Esma Platnumz alishindwa kabisa kuzuia hisia zake na kuamua kuyatoa ya kwake ya moyoni venye ambavyo leo anajisikia kwa King Kiba kufunga ndoa siku ya leo na kuweka wazi kwamba ni kiasi gani anatamani kumuona hata kaka yake ipo siku atafunga ndoa. Ikiwa mwanzoni mwa mwaka huu Diamond Platnumz alitusanua kwamba mwaka huu hawezi kukamilika bila yeye kufunga ndoa. So maybe Mungu akitia baraka zake huenda wakali wetu wa muziki nchini wakafunga ndoa wote mwaka huu, au vipi eh? Haikuishia hapo, pia mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra naye pia kuja kudondosha wishes zake, heri zake kwa hasimu wa mtoto wake Alikiba, au vipi eh? So mama Diamond Platnumz aliposti picha ya Alikiba akiwa na mke wake huyo na kuandika caption iliyosomeka kwamba bismillah, mashallah, hongera sana official Alikiba kwa kupata mke, na watakia maisha mema yenye mafanikio na furaha tele kwenye ndoa yenu, Mungu na awabariki sana. Esma Platnumz akarudi tena kwenye posti hiyo na kuwadondosha caption iliyosomeka kwamba ndoa ni baraka, au vipi? So posti hizo za ndugu watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz kumtakia heri Alikiba katika ndoa yake leo ni moja kati ya story kubwa sana. So nikaona sio kesi nikija kukusogezea hapa mshikaji wangu wa dhahabu kabisa ambao hujaona yana ukaamua kusubscribe. So nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea saa hii, familia ya Diamond Platnumz kumtakia heri King Kiba kwenye maisha yake mapya ya ndoa? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu, usiache kubonyeza subscribe ili tuendelee kusanua na mastori makali. Chao.